Mambo mengine ambayo yamekuza mambo haya ni nadharia ya demokrasia, nadharia ya freedom, nadharia sio ya human right na mengineyo. Ndio sasa ambao sasa unaona watu kama wanaipinga sasa. Lakini watu wamelelewa humu, wote waliosoma shule wanajua mambo ya human rights. Wanajua mambo ya democracy. Democracy maana yake ni uhuru. Democracy maana yake mtu habani na sheria ya alomuumba. Demokratosi maana yake ni sheria nje ya hekalu, is a government of the people, for the people, by the people. Watu wanaweka sheria zao. Kwa kuna freedom huko nyingi huko. Kuna mambo ya liberty, unatakiwa wewe waweza kuishi tu unavyotaka, madamu hujavunja sheria ya nini? Ya nchi. Angalia walivyotulea. Yaani inaheshimiwa ni sheria ya nchi tu, sheria ya Mungu haina heshima. Hivyo ndio wamelelewa watu, kwa kila mmoja ana uhuru wake, kila mmoja afanye atakalo, tusiingiliane, hakuna kukemeana. Na mtoto aweza chapwa na mzazi wake akenda pia akakushtaki akakufunga mzazi. Huko yashafikia hivyo. Kwa haya maneno tumeyaimba, tumewasomesha watu. Ndio maana tunaona wamesimama baadhi ya wanasheria, wengine ni Waislamu, wanasema watatetea haki za nini? Za mashoga, kwa sababu zile ni haki zao. Haki gani? Haki ipi? Haki ya kuingiliwa? Hakuna haki hiyo. Haki ya kumwingilia mwanaume? Hakuna. Hakuna haki ya mwanamke kwa mwanamke? Hakuna haki hiyo. Lakini kuna hiyo elimu, watu wamesoma hizo kanuni zilizowekwa. Kwa hizo kanuni zao, yale yafaa kwa kanuni zao na haki zao za binadamu. Kwa sisi atakiwa tuwalee watu kwa kuonyesha ubaya. Hakuna masala ya uhuru, mtu atakiwa aishi kwa taratibu za Muumba. Allah ametuumba, ametuwekea sheria, ni lazima tufuate sheria.